Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Habari, mimi ni Godfrey Kusolo na kualika katika Habari Clouds. Yapo mengi sana na tukuja kuyashuhudia katika vipengele vyetu mbalimbali. Kana sisi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanzia hapa hapa nyumbani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya wakazi wanaoishi katika kata ya Mitengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, kujiepusha na vitendo vya wizi wa vifaa vya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini. Taarifa ya Juma Muhammad kutoka Mtwara inasomwa kwako na Hussein Mihayo.
Hapana, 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 hapana.
Ni furaha iliyowajaa wakazi wa Mtwara waliokuwa na kiu ya muda mrefu kwa takriban miaka 10 tangu ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini usimame kutokana na kutotengewa fedha. Lakini sasa serikali imeamua kutoa bilioni 15.8 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo. Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa hospitali hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa onyo kwa wananchi juu ya tabia za wizi.
Mheshimiwa madiwani wenzangu, tuseme kwa wananchi, eneo hili waliache na huo ukuta, anaingia hapa awe ni yule tu aliyoridhiwa kuingia hapa, lakini sio wala kuja jioni jioni na kuja kuiba vifaa.
Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 5.8 kwa ajili ya ujenzi wa vituo 13 vya afya.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akaeleza mpango wa wizara kuongeza hospitali za wilaya. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Maulidi Banyani, ambao ndio wanaojenga hospitali hiyo, akaahidi kufanya kazi usiku na mchana.
Tumetoka kwenye hospitali za wilaya, sasa hivi tunaenda kwenye halmashauri. Tunajenga hospitali za halmashauri tatu, Mtwara, lakini pia Nanyamba pamoja na halmashauri ya Newala.
Kazi hii itafanyika usiku na mchana tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunakabidhi kazi inayofanyika hapa au hospitali hii kabla ya mwezi wa 8 mwaka 2020.
Nao baadhi ya vibarua wanaojenga hospitali hiyo wakaeleza namna watakavyolinda vifaa vya ujenzi.
Sisi tupo tayari kulinda vifaa kwa umoja, kwa ushirikiano na kwa dhati kabisa, na tunamwomba tena endeleze kuona mambo haya ya tena.
Jumla ya shilingi bilioni 15.8 zimetolewa na serikali kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo itakayohudumia mikoa mitatu ya Kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma.
Haya, tuangalie mahakamani leo kulikuwa na nini? Maofisa watano wa serikali kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na Wizara ya Kilimo wamefikishwa mahakamani na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za uhujumu uchumi na utekelezaji wa miradi chini ya kiwango. Rachel Chizoza huwa anakuwa mahakamani leo, taarifa yake inasomwa na Sofia Kesi.
Tathmini ya robo ya tatu ya mwaka kwa TAKUKURU mkoa wa Ilala inaonyesha kutiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani kwa watuhumiwa 7, wakiwemo watano kutoka serikalini na wawili kutoka sekta binafsi. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Christopher Miava anaelezea makosa yaliyojitokeza kwa wingi ndani ya miezi mitatu.
Tumeweza kufanya uchunguzi wa majarada yapatayo 21 yanayohusu uhujumu uchumi, kuna ukwepaji wa kodi, kuna hongo, kuna ubadhirifu wa mali ya umma, matumizi mabaya ya madaraka na pia ujenzi wa miradi ya maendeleo ambayo imejengwa chini ya kiwango.
Miava akaelezea namna wanavyokitumia kifungu cha 7 cha sheria ya kupambana na rushwa kuwabana wanaochakachua miradi.
Kama mnavyojua pale machinjioni pale Vingunguti ni kitu ambacho kiko kwenye ufuatiliaji wa karibu wa kuangalia kama Pesa za serikali zatumika kikamilifu au kuna mapungufu.
Kutokana na Tanzania kutarajia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu, Myava akatoa rai.
Tunafuatilia hatua kwa hatua huu uchaguzi ambao nadhani kuanzia sasa umeshaanza, na uzuri sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tayari tuna jedwali la matukio mbalimbali katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwamba tunajua leo kuna tukio gani linaendelea kuelekea kwenye uchaguzi.
TAKUKURU pia inafuatilia mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti na ujenzi wa soko la Ilala.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadia Jenerali Marco Gaguti ameukaribisha msimu wa Tigo Fiesta 2019 rasmi mkoani humo katika mji wa Muleba, huku akipongeza kampuni ya CLOUDSMEDIA Group kwa kuibeba wiki ya Kagera iliyofanyika wiki kadhaa mkoani humo kwa mafanikio makubwa. Azizi Kindamba kutoka mkoani humo, taarifa yake inafafanua hapa.
Msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019 saizi yako mara baada ya kuzinduliwa kwa historia kubwa pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba mwishoni mwa juma lililopita pale jijini Mwanza. Wikendi hii ni zamu ya wakazi wa mkoa wa Kagera, hususan katika mji wa Muleba pale kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Zimbihire. Leo hii timu nzima ya Tigo Fiesta kutoka CLOUDSMEDIA Group, lakini pia kutoka Tigo, tumemtembelea mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier Jenerali Marco Gaguti kuzungumza naye mambo mengi sana, lakini kubwa yote akaukaribisha msimu wa Tigo Fiesta katika mkoa wake wa Kagera.
Kwanza kuwapongeza Tigo na CLOUDSMEDIA kwa ushirikiano wenu huu wa muda mrefu ambao pamoja na mambo mengine imekuwa ni chimbuko kubwa la burudani. Kwa sisi wa mkoa wa Kagera tunawakaribisha kwa ajili ya msimu wa burudani na nashukuru kwamba tumekuwa mkoa wa pili baada ya uzinduzi rasmi tarehe 28 kule Mwanza.
Moja kati ya mambo ambayo yamefanyika katika mkoa huu wa Kagera wiki kadhaa tu zilizopita ni ile wiki ya mkoa wa Kagera ambayo mambo mengi sana yalizungumzwa, kubwa ikiwa ni kutazama fursa zinazopatikana kwenye mkoa huu wa Kagera. Leo hii tumemuuliza swali mkuu wa mkoa ni jinsi gani mkutano ule ama kikao kile ama wiki ile ya Kagera ilivyoweza kuzua mambo mengi na fursa mbalimbali ambazo ziliweza kuibuliwa na wadau na kujadiliwa na mambo gani ambayo yatazingatiwa katika swala zima la kuendeleza mkoa huu wa Kagera.
Sababu kwanza kulikuwa na mwamko mkubwa wa wananchi wenyewe wa mkoa wa Kagera, lakini kulikuwa na mwamko mkubwa kutoka kwa Watanzania wengine walioko ndani ya nchi na nje ya nchi walishiriki katika ile wiki ya Kagera, na ilipata fursa kwa katika platform moja kuzielezea hali halisi ya mkoa wa Kagera na utayari wa uongozi wa mkoa wa Kagera kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kunyanyua mkoa wa Kagera, kutumia mkoa wa Kagera kunyanyua uchumi wa taifa letu. Na kama nilivyosema, kubwa mambo mawili ambayo tumeyaona makubwa, mwamko, ujasiri, sababu tulikuwa tumekaa na kupata muda wa kukaa ndani, kujifungia, kufanya tathmini na kupeana moyo.
Wakazi wa mji wa Muleba huwa wanajiwekea historia zao wenyewe kwenye swala zima la msimu wa Tigo Fiesta. Mapema kabisa huwa wanawahi katika uwanja wa Zimbihire, na mwaka huu ni matarajio yetu kwamba historia ambayo huwa wanaiweka wenyewe wataivunja wenyewe siku ya Jumamosi pale kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Zimbihire katika msimu wa Tigo Fiesta 2019. Size yako levels baby.
Haya ndio msimu wenyewe. Tuangalie changamoto ya ukosefu wa vifaa vya usaidizi ikiwemo miguu bandia na baiskeli za magurudumu matatu imetajwa kuwa kikwazo cha elimu kwa baadhi ya watoto wenye mahitaji maalum waliopo katika shule ya sekondari Jangwani jijini Dar es Salaam. Lecho Chizoza, taarifa yake hii hapa.
Elizabeth Julius ni binti mwenye tabasamu muda wote na anayejiamini. Binti huyu anayesoma kidato cha tatu shule ya sekondari Jangwani jijini Dar es Salaam anaeleza kupata ulemavu akiwa na umri mdogo na changamoto anazozipitia.
Sikuzaliwa hivi hivi, niliugua, miguu ilibadilika rangi. Hasa ndo nikaenda kila hospitali nikaambiwa kwamba nini ugonjwa pia haujulikani. Hasa ndo kuna huyo mzungu yani akajitolea na akasema kwamba nini inabidi nikatwe, ndo nikakatwa mpaka leo hii. Ndo nilikatwa nikiwa na mwezi mmoja na wiki mbili. Nilipewa miguu bandia. Sasa nikapewa miguu bandia ndo ikanibana. Ilivyonibana ndo nikaacha kuitumia hadi leo hii. Changamoto nilikuwa naumia huwa naumia nikitembea.
Ayubu Msuya ni mwalimu wa Elizabeth, anaeleza changamoto zinazomkabili mwanafunzi huyo.
Imebidi tumpe baiskeli. Alikuwa na miguu, lakini ile miguu imekuwa sasa ni midogo kwa sababu mwanafunzi anakuwa. Kwa hiyo miguu ile imekuwa ni midogo kwake. Kwa hiyo imebidi sasa ahamie kwenye baiskeli kwa sababu tu miguu imekuwa ni midogo, hawezi kuitumia.
Pamoja na Elizabeth, wapo wanafunzi wengine wenye ulemavu wa viungo zaidi ya 80 ambao baadhi yao wamepatiwa msaada wa baiskeli na Rotary Club ya Mzizima.
Wanashindwa kwenda maktaba, wanashindwa kwenda hata chooni, inabidi watambae kwa sababu hawana nini, hawana wheelchairs. Kwa hiyo kwa kuliona hilo leo tumekuja kuwasaidia na kuwapa wheelchairs.
Wanafunzi wakaeleza namna baskeli hizo zinavyowasaidia.
Itanisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nitakuwa tena ile maumivu nilikuwa nasikia mwanzo siyasikii.
Nimepata baskeli itanisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu yani nitakuwa napata urahisi hata kwenye kujisukuma, maana ile pale ilikuwa imeharibika na saa nyingine inakuwa ngumu kwa nikijisukuma umbali mrefu huwa nachoka.
Hakuna mabaya ya kuweza kuzuia ndoto ya binadamu. Ndivyo ambavyo wasichana hao wa Jangwani wakielezea matarajio yao licha ya changamoto wanayopitia. Kama kawaida yako, rafiki yako Mwewe kapaa wapi leo, karuka wapi, unamsubiri huyu hapa.
Wahusika mnaosimamia masuala ya kitaifa, ndugu yenu Mwewe ameona wakumbushe kuhusu namna jamii inavyotakiwa kuzienzi tunu za taifa. Kwa wasiojua, tunu za taifa ni neno pana lenye misingi inayosimamia utawala bora, ambapo moja ya tunu hizo ni uwazi na uwajibikaji. Mhusika, je, wewe ni muwazi na mwajibikaji? Kama una vigezo vyote hivyo, kwa nini unataka vitu vidogo vidogo hadi ukumbushwe na Mwewe ndio uvifanye? Mwewe anakuuliza hata hili la bendera kuchakaa hadi ukumbushwe? Unataka ukumbushwe kubadilisha bendera kweli? Ndugu zangu, hili aliloliona Mwewe katika shule hii ya Mbwemkuru wilayani Ruangwa mkoani Lindi la bendera chakavu kuachiwa kupepea katika hali hii sio sawa na linatakiwa kupatiwa ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Anachokijua Mwewe ni kuwa bendera hii ya taifa inatakiwa kuwa nadhifu na sio iliyochanika hivi. Hivi jambo kama hili linatokeaje mazingira ya shuleni? Mnawafundisha nini watoto kuhusiana na kuheshimu nembo za taifa la Tanzania? Mwewe anawaomba ishusheni tu bendera hii na mpandishe bendera yenye hadhi ya shule hii, na ikiwa wahusika watawanyima, basi mng'ateni Mwewe sikio awasaidie kwa moyo mweupe. Kutoka shule ya msingi Mbwemkuru wilayani Ruangwa mkoani Lindi, Mwewe ameonyesha bendera inayopepea huku ikilia, alafu huyo anaruka zake.
Sante Mwewe kwa kutukumbusha uzalendo. Na siku hizi basi hata ukiona bendera kama hiyo usimame kutoa heshima kidogo inaondoa matumaini yale na ile ari ile. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.